Ilikuwa registered mwaka 2016. Changamoto mbalimbali.
Kampuni yetu inajihusisha.
Ya ndugu yetu, mdau wetu, ndugu Eric Mwasile.
Tunakutana na ma big fishes ambao wao walianza kazi muda mrefu na mitaji mikubwa. Naitwa Eric Anthony Mwasile. Ni mkurugenzi wa kampuni kwa jina inaitwa Ricton Enterprises Company Limited, na tunajishughulisha na logistic and transportation, general supply kwa serikali. Kampuni yetu ilikuwa registered mwaka 2016, lakini haikuwa imeanza kufanya kazi kutokana na changamoto mbalimbali za gharama za uendeshaji na vitu tofauti tofauti. Kwa upande wa logistics and tunafanya kuhire heavyweight machines ambazo ni mobile cranes, forklifts, box loaders, telehandlers, so and kwa upande wa transportation tunafanya transportation within Tanzania local, sio transit. Mikoa yote ya Tanzania tunafanya transportation. Then kipande cha procurement, hii mnaita general supply kwa serikali, tuko registered na mfumo wa serikali unaitwa NeST. Tunafanya hizo manunuzi sekta mbalimbali za serikali kwa ajili ya kuendesha kampuni yetu, ingawa tunapambana nazo. Kwa mfano nikizungumzia kipande cha transport and logistics ambazo sisi ni kampuni ambayo ni ndogo, sio kubwa, na tumeanza kufanya rasmi ni kama miaka 3 iliyopita. Wakati ilikuwa kumbuka ilikuwa imesajiliwa 2016. Therefore kuna makampuni papa big fish, wao wameanza muda mrefu, wana mashine nyingi na wana mitaji mikubwa. Kwa hiyo tunacho face nacho ni hawa makampuni makubwa. Wakati tunakuwa tunapata clients, wateja, wakati huo kuna kuwa na competitions, mteja anatafuta bei elekezi tofauti, cheap zaidi. Kwa hiyo mkikuta mmeingia wote wawili, big fish na wewe ambaye mdogo, automatic yule atatoa bei ya chini kwa sababu mtaji wake mkubwa na vyombo vingi. Sisi wadogo kuna wakati tunawategemea hawa ma big fishes kwamba kinahitajika chombo fulani kwa ajili ya kuhire, wewe unakuwa hauna, unaenda kwenye kwake. Sasa unataka kwenda kwake, the same time mteja maybe naye amemuona yeye. Kwa hiyo automatic wewe utakuwa umeshindwa hiyo, wewe amekuacha na basi anafanya yeye kazi. Manunuzi serikalini, hakuna changamoto kubwa sana, ni mambo yanaenda tu, kwa sababu ni mifumo. Serikali imeweka vizuri issue ya NeST, mfumo wa NeST. Kwa hiyo hakuna ile direct kwamba unakutana na mtu kwenye kuomba tenda na nini, unaenda kwenye mfumo, mfumo utafanya nani amefanya lowest bid, automatic utakuwa wewe umepata. Kama inakulipa watakupa hiyo LPO, uta submit. Ikawa vichangamoto vidogo vidogo vya uendeshaji wa shughuli yote zinakuwepo, lakini sio kwa kiwango cha kusema una mbaya sana. Cha kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kucreate ndoto zako na kuzitendea kazi kwa 100%. Usikatishwe tamaa na mtu yeyote. Amini kile unachokiamini kwamba nikifanya nafanikiwa. Juhudi, jitihada, Mwenyezi Mungu, imani. Ajira nilizotoa kwa vijana wenzangu kwenye transport and logistics wa direct watu wako kama wa nne ambao wako ofisini. Upande wa manunuzi wako watatu ambao wako ofisini, lakini in direct other ways na create kutokana na operations zinazofanyika. Let's say labda naenda kuhire mashine kwa client fulani, kuanzia operator, sometimes mashine sio yangu, ina maana yule operator ni mimi nimemlipa Ile gari nimeilipa mimi mashine, labor charges wale wa siku moja, kwa siku unaweza kukuta nimewalipa watu hata 10, 15 per day. Yeah. Uhusiano wangu mimi na serikali yangu uko vizuri kwa sababu cha kwanza na mimi nimejisajili rasmi, nalipa mapato yote kwa wakati, hakuna tunachokwazana na serikali yangu. Pia kwenye jamii, serikali, maingiliano, hata ofisi zangu lipo ni sehemu ambayo nimerent kwa chama. Kwa ofisi, wajumbe wa mitaa, tuko vizuri tu. Kwenye issue ya mashine ambazo naweza kasema ni hot cake kwenye shughuli zangu ni kuna hii mashine inaitwa mobile crane hizi kuna tani 25, 15, 7, 30 mpaka 500 zipo. Hizo ni hot cake. Then kuna ya mashine hizo mobile crane zinanyanyua vitu vizito, mobile crane. Alafu kuna box loaders au side loaders ambazo zina kazi yake ni kupandisha na kushusha containers. Then kuna forklift. Forklift ziko aina nyingi, tani 3, tani 5, tani 7, tani 10, 15. Hizo ndo mashine hot cake kabisa kwenye shughuli zangu. Hata kama kuongeza au kuwa nazo nyingi ni na concentrate huko. Ushauri wangu kwa serikali yangu, kwanza napenda kupongeza kwa serikali kwa wakati huu mambo yamewekwa smart issue za kurasimisha biashara. Kijana yoyote akitaka kuthubutu, mifumo imewekwa sahihi na imenyoka, unaweza ukarasimisha biashara ukaanza biashara yoyote ile. Izidi kuboresha na kutuletea fursa vijana wenye uthubutu na kutuwezesha kama inawezekana, ili tufike malengo yetu na ndoto zile ambazo tunaziota siku zote.
Naitwa Jackson Filipo Msiage, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi hili la Miembeni, kata ya Vingunguti, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Niwashukuru kwa ujio wenu mahala hapa kuhusiana na kampuni ya ndugu yetu mdau wetu ndugu Eric Mwasile ambaye ukiacha mdau wetu naye pia ni mpangaji wa majengo haya ya Chama cha Mapinduzi tawi hili la Miembeni. Lakini ndugu Eric na kampuni yake hii, kabla kupanga hapo, alikuwa sehemu mbalimbali akifanya biashara hii ya kampuni zake za mashine mbalimbali ya uwezeshaji. Nasi Chama cha Mapinduzi tulifuatilia taarifa zake kabla ya kuwa mpangaji wetu, kwa maana tumeona kabisa kwamba kwa kampuni yake ni kubwa na inafanya kazi kwa weledi mkubwa na ana vyombo vya kisasa kabisa na wanafanya kazi bora kabisa wenye hekima na busara. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha, tukaona anafaa kwa mpangaji wetu na mwekezaji wa Chama cha Mapinduzi tawi letu hili la Miembeni, kata hii ya Vingunguti. Tunamshukuru sana kwa kweli. Kwa hiyo kampuni yake imetufanya hata sisi hapa kwenye tawi letu tuonekane bora, kwa maana jengo letu limekuwa bora kutokana na uwekezaji wake na mambo mbalimbali ya kijamii anayafanya kwa weledi mkubwa. Tunamshukuru sana, tunampongeza sana, na tunaomba maeneo mbalimbali watumie kampuni hii ya Bwana Eric ambayo ni bora na ina weledi na una vifaa vya kisasa. Na kwa kipindi ambacho hapa sisi tunacho, tunaendelea kumwombea kwa Mungu aendelee kumpa afya na weledi na nguvu ili kuendelea kuidumisha na kuendeleza kampuni iko manufaa yetu sisi na manufaa ya mambo mbalimbali ambayo ya kijamii yanayoendelea kwenye kampuni yake.
Jina langu ni Joyce Francis, ni office attendant kwenye kampuni ya Ricton Enterprises Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na ukodishaji wa mitambo, usafirishaji na manunuzi serikalini.
Kwa majina naitwa Sarafina Sultani Ali, ni mkazi wa Vingunguti Kumasheri. Mimi ni jirani na ofisi ya Linton Enterprises ambayo inajihusisha na mambo ya usafirishaji pamoja na uendeshaji mitambo. Ni mwanajamii mwenzetu katika kata hii, pia ana mchango mkubwa sana kutokana na kazi anayoifanya, imetusaidia na sisi wengine. Kama mimi haswaswa ni mfanyaji kazi wa miamala, mambo ya Tigo Pesa, uwakala, imenisaidia sana, imenitia mchango mkubwa sana kwa sababu imenisogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Uwepo wake yeye umetusaidia na sisi wengine kujiongezea vipato kwa sababu ya kuongezeka kwa kamisheni kwa upande wangu mimi na mambo mengine. Kwa nimenufaika kutokana na kampuni ya Linton Enterprises ambayo inajihusisha na mambo ya usafirishaji pamoja na uendeshaji mitambo. Kwa upande wangu mimi imenisaidia sana. Pia ni mwanajamii mwenzetu ambaye tunahusika naye katika mambo yote ya kijamii katika kata hii yetu. Kwa upande mmoja au mwingine tumekuwa naye katika kila kitu, ana mchango mkubwa sana. Mbali na mambo ya kwenye kampuni yake, pia anahusika katika activities za kijamii. Tunasema asante sana kwa uwepo wake. Asanteni sana. Asante kubwa sana kwa Mtama TV kuwa katika kata yetu leo ya Vingunguti Kumasheri. Tunasema asanteni sana kwa sababu mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana kuwafikia kila mmoja wetu na kutoa taarifa mbalimbali. Tunasema asanteni na karibuni tena.